Nakumbuka kama mwezi wa kwanza hivi Januari, kuna taasisi moja inaitwa Reli ilitoa tathmini ya kwamba kwa sasa hivi kila ukikutana na vijana 10, 9 hawana maadili. Maana yake kwa tafsiri mmoja tu ndo anakuwa na maadili.
Ambaye naye mkimwachacha
Anaweza akatoweka kabisa. Sasa hebu tuangalie hapa Kamugisha kwamba juhudi ambazo mko nazo hivi, hizi nafasi ambazo mnapewa kwenye vyama vyenu na kadhalika, lakini serikali namna ambavyo tumeona pia ikitoa juhudi na kupaza sauti kuhusiana na maadili, mkijumlisha na kukaa pamoja, mnadhani tunaweza tukafikia lengo la basi kupunguza angalau basi katika vijana 10 mmoja ndo awe hana maadili, 9 wana maadili?
Atapotea.
Tunaweza tukafika hapo? Na unadhani kwa muda gani na inaweza ikachukua kama mkijiumisha kwa pamoja, nyie wadau na serikali, kama ambavyo unatupia lawama kwa serikali kwamba ndio, lakini mkikaa pamoja nadhani tunaweza tukafika?
Na situpii lawama kwa sababu pia na tunatambua juhudi ambazo zinafanyika, lakini tunachosema hazitoshelezi. Yaani ni kama wanatembea wakati jambo linatakiwa tukimbie zaidi. Kwa hiyo
Sawa, na nyie wadau mpo sasa mkishirikiana kutiana ndimu ili badala ya kutembea mkimbie.
yes. Na
Mnadhani kwa litawezekana na linaweza likachukua kwa muda gani hivi angalau tukarudi basi tukaa hata 5 kwa 5?
yes, inawezekana kwa sababu moja ni tofauti na mbili. Kama tukishikamana kwa pamoja tunaweza tukapunguza haya matatizo katika taifa letu, na kila mmoja akisimama kwa nafasi yake, akipaza sauti, akisema. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam kuna nyumba nyingi sana ambazo zinatumika kwa biashara ambayo sio sahihi, kwa maana ya madangulo.
Mm. Mhm.
Wamiliki wa yale maeneo sio vijana, ni watu wazima na ni wazee. Kwa hiyo huu mchakato wa kumtoa kijana, lakini waanga ama waathirika wa yale matendo ni vijana. Kwa hiyo huu mchakato wa kulimaliza hili jambo ni jambo jumuishi, ni jambo ambalo linatazama taasisi zote, ni jambo ambalo linatazama rika zote, na ndio maana nikasema hapo viongozi wa dini wakisimama vema katika nafasi yao, haya mambo na wenyewe wajitathmini kwamba mmomonyoko wa maadili unavyozidi kuongezeka, je, katika utendaji wao wa kazi wanavyojipima, si ndio?
Yeah.
Kwamba ujumbe ama neno wanalolitoa kwa watu linafika vyema, manake halifiki. Sasa na wenyewe warudi waone namna gani ama namna uwasilishaji wao, wapi wanapokosea, taasisi zingine na mashirika mengine. Lakini yapo mashirika ambayo si ya kiserikali yanafanya sana jitihada za kuondoa haya mambo katika jamii yetu, yanapaza sana sauti. Mimi nayafahamu mengi tu, lakini hata sisi kwa mfano ACT Wazalendo ndani ya chama chetu cha siasa tuna dawati la kuzungumza, la kuongea mambo ya maadili, lakini tuna darasa kwa ajili ya vijana. Ukitazama kwa mfano kwenye katiba yetu ibara ya 6 katiba ya ACT Wazalendo inataja misingi 10 ya chama, na moja msingi wa chama unaambiwa utu. Kwa sababu gani utu? Juu ya utu ndo kuna msingi yote ya maisha. Unaambiwa uadilifu. Kwa hiyo kijana anaelekezwa, anafundishwa namna gani aenende, namna gani aishi na jamii. Yaani watu wakimuona yule waseme yule ni kijana wa ACT Wazalendo, anavyosema, anavyoishi, anavyoenenda, anafanania.
Anafanania taasisi.
Sasa hizi taasisi pia zina majukumu hayo, kwa sababu huu sio mzigo wa serikali peke yake. Kwa hiyo hata kwenye mataasisi kuwa na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuwapika vijana wao kimaadili na kuwafanya wakae sauti kwa wengine, ndio njia ambayo tunaweza tukapunguza hili kama ulivyosema kwa pamoja.